Bana, taarifa nyingine iliyotufikia ni kwamba msanii wa hip hop nchini Marekani, Sean Diddy Combs maarufu kama P Diddy ameendelea kuteka mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya picha nyingine kuvuja zikimuonyesha akila chakula kilichotengwa kwenye mwili wa mwanamke ambaye yuko utupu, yaani yuko uchi. Diddy alikamatwa nchini humo akikabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo ya usafirishaji haramu wa binadamu na utumikishaji wa wanawake kwenda kuwafanyisha vitendo vya ngono. Sasa tangu kukamatwa kwake, P Diddy amekuwa akishika vichwa vya habari kutokana na watu wengi waliowahi kushiriki katika sherehe ama tafrija zilizokuwa zinaitishwa katika majumba yake yaliyopo nchini humo, wakidai kuwa msanii huyo amekuwa akitenda vitendo ambavyo ni vya aibu hata kuvitaja mbele ya umma, ikiwemo unyanyasaji wa kingono. Miongoni mwa sherehe ambazo zimeratibiwa na msanii huyo ambayo sasa inatembea kwa kasi mitandaoni ni ile ya leo Ijumaa Septemba 27, 2024, ambayo anaonekana akiwa ametengewa chakula kwenye kifua cha mwanamke ambaye yuko utupu. Katika picha hiyo, Diddy mwenyewe ambaye ana umri wa miaka 54 kwa sasa anaonekana akiwa amevaa nguo nyeupe akiwa amesimama pembeni ya mwanamke huyo ambaye hata hivyo sehemu zake za siri zilikuwa zimefichwa kwa kutumia jani kubwa la mmea. Wakati hayo yakiendelea kwenye picha, P Diddy anaonekana akichukua na kula zabibu kwenye kifua cha mwanamke huyo ambaye hata hivyo bado hajatambulika jina lake, huku mwili wake ukiwa umenakishiwa na matunda mbalimbali zikiwemo zabibu nyekundu. Na katika sherehe hiyo pia kulikuwa na mastaa wengine kama Owen Wilson, Bruce Willis, Will Smith, lakini pia Diana Ross naye alikuwepo. Hata hivyo bado haijawekwa wazi iwapo wasanii hao pia na watu hao mashuhuri walishiriki kufanya alichokuwa kikifanya P Diddy. Na kwa taarifa zaidi ni kwamba P Diddy anakabiliwa na shitaka ambalo lililetwa katika mahakama huko nchini Marekani, na baada ya kufikishwa mahakamani kabiliwa na hayo mashtaka alikosa dhamana na hatimaye kupelekwa rumande. Na rumande ambako anazuiliwa P Diddy ni katika gereza moja maarufu linaloitwa The Metropolitan Detention Center. Hili liko Brooklyn, New York nchini humo, na hili gereza linadaiwa kuwa ni moja ya magereza hatari zaidi duniani kwa usalama wa wafungwa nchini humo. Katika kesi hiyo Diddy, waendesha mashtaka wameieleza mahakama kuwa msanii huyo alikuwa akitumia nguvu na ushawishi wake wa kifedha kuwalazimisha wanawake kufanya mapenzi na wanaume na wafanyakazi waliokuwa wakihudhuria katika pati mbalimbali alizokuwa akiziitisha katika makasiri yake. Kesi hiyo ilienda mbali na kuwatuhumu wafanyakazi wake kuwa walihusika katika kurahisisha tafrija hizo kufanyika, ikiwemo kununua vilainishi, mafuta ya watoto na vipodozi zaidi ya chupa 1000 ambazo zilikamatwa katika nyumba za Diddy zilizopo eneo la Los Angeles na Miami nchini humo. Na kipande cha video kinachohisiwa kurekodiwa takriban miaka 25 iliyopita kimesambaa leo pia kikimuonyesha msanii huyo ambaye ni mwanzilishi wa lebo ya Bad Boys, na kinatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kukamatwa kwa star huyo wa muziki wa kufoka maarufu kama hip hop nchini Marekani. Kwa nyakati tofauti, Diddy amesikika akisema hawatokoma kuandaa tafrija za aina hiyo, kama ambavyo amekuwa akinukuliwa akisema kuwa namnukuu, "Katu hatutakoma, tutaendelea kula bata na kuwaleta watu pamoja kutoka pande zote za dunia. Najua wengine wanajaribu kuwafanya wawe kimya wasishiriki na huenda hata wakinikamata, lakini ninachoweza kusema ni kwamba hatutoacha kufurahia maisha." Na Diddy alipoulizwa anajisikiaje pindi anapokuwa kwenye tafrija hizo ambazo anaziandaa, alisema kwa kweli ni nzuri, na japokuwa hazimfanyi kuwa tofauti na watu wengine, lakini zinamfanya ajione kama mtu ambaye ameyapatia maisha. Sasa kwa leo tumekuandalia hiyo, wewe endelea kutufuatilia tu Mwananchi Digital, tutahakikisha kwamba kila linaloibuka kuhusiana na sakata la msanii huyo basi tunalisogeza katika meza yako ama pale ambapo wewe ulipo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.